CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia Makini, Ameir Hassan Ameir, amesema iwapo atapata ridhaa ya wananchi kumchagua kuwa rais wa Zanzibar, atahakikisha kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho la shilingi 500,000 kwa kila mwezi na mshahara wa kima cha chini ni milioni 1,500,000.
Baada ya kuchukua fomu katika chama changu, kuna kitu ambacho nimekizungumza kwa Wazanzibari wote na nikasema kwamba kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Na vile vile nikasema kwamba mshahara wa kima cha chini ni milioni 1,500,000, ambapo CCM wao hawajafanya hilo swala. Sasa ni ridhaa ya wananchi kuamua aidha kumpa kura Ameir Hassan Ameir kuwa rais wa chama cha Makini kupitia nchi hii ya Zanzibar. Na vile vile katika swala la uandikishaji, kuna swala la uandikishaji. Bahati nzuri mimi kama katibu mkuu nilipata nafasi ya kutembelea vituo vya uandikishaji na nilitangaza, nimeenda Pemba, nimeangalia uandikishaji ulivyokwenda na nikasema kama chama tumeridhishwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC katika uandikishwaji, kwa sababu wananchi walipata fursa ya kuandikisha mpaka wale ambao kulikuwa kuna matatizo ya Zanzibar ID na tatizo hilo lilitatuliwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo niwapongeze Tume ya Uchaguzi kupitia mwenyekiti na mkurugenzi. Lakini swala zima la je, tumeridhishwa, na kama tumeridhishwa kwa nini tunaenda kugombea? Kama alivyosema moderator hapa, kila chama cha siasa lengo ni kushika dola. Pamoja na kwamba Dr. Mwinyi ameyafanya aliyoyafanya, lakini tukumbuke kwamba kabla Dr. Mwinyi walikuwa rais, alikuwa marehemu Karume alijenga majumba chungu nzima hapa Zanzibar, na Dr. Mwinyi lakini kayafanya yale yote aliyofanya, na imani yangu ni kwamba hata Ameir akishinda, kwa mujibu wa sera na ilani ya chama cha Makini, tutafanya kuliko aliyofanya Dr. Mwinyi, kwa sababu dhamira yetu tunayo na lengo letu sote ni kuwaletea maisha mazuri Wazanzibari. Kwa hivyo sasa hivi ni ridhaa ya wenyewe Wazanzibari nini wataamua hapo Oktoba, inshallah Mungu akijalia salama. Mimi niwaambie tu wananchi wa Zanzibar, tufanye uchaguzi katika hali ya salama na amani, kwani amani ya nchi ndio italeta maendeleo. Asante. Endapo wananchi wa Zanzibar watanipa ridhaa mimi Ameir Hassan Ameir kuwa ni rais wa Zanzibar kupitia chama changu cha Makini, kitu cha kwanza nitakachokifanya ni hakikisha kwamba kila mwananchi wa Zanzibar, hata naapishwa leo, kesho kazaliwa, katika akaunti yake posho ni shilingi 500,000. Historia tunazo, kuna nchi zimefanya, Gaddafi alifanya mambo hayo, watu walikuwa anawapa mahari na kila kitu. Kwa nini Zanzibar, nchi ya kisiwa ambacho visiwa vyetu havifiki hata watu milioni 3, tusiwa accommodate watu hawa wakapata 500,000 kama posho kwa kila Mzanzibari?
Hapa nasaha nayo ikatolewa.
Unaambiwa kwamba sheria inasema ukae miezi 36, wengine hawajafika miezi hiyo. Sasa sisi kama wanasiasa, napenda sana kuambia wanasiasa wenzangu, hebu tuhubiri mambo ambayo yenye neema na mambo ya ukweli, tusiwadanganye wananchi tukatia hofu. Mfano, kama kuna swali liulizwa hapa, kuna baadhi ya mashehe tayari washaingia katika vyama na wanasema kwamba apige kura, linda kura. Hivi watu wote wakapige kura, hakuwalinde kura, nchi itakalika. Na unaambiwa baada ya kupiga kura ukae mita 100 au rudi nyumbani kufanya harakati zako. Sasa unapowashawishi watu piga kura halafu linda kura, nini unataka kufanyike? Kwa hivyo mimi niendelee tu kuwasa wanasiasa kwamba nchi hii ni sote. Bahati nzuri tunaona zetu Kenya, machafuko ambayo yanaendelea ni hatari. Sasa sisi kama Tanzania, tuseme Zanzibar hapa, machafuko yakitokea tutakwenda wapi? Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba hata muda wa kupiga kura ukifika, piga kura yako, nenda kafanya shughuli zako za kijamii, ili tume ichukue nafasi yake kutangaza matokeo, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ndio vile vile mashehe wetu watufundisha, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. La mwanzo alipanga binadamu, lakini la mwisho alipanga Mungu. Kama Mungu hajakupanga wewe uwe rais nchi hii, hautakuwa rais. Kwa hivyo mimi kama imani ya dini inavyoniamrisha, pamoja na kwamba nagombea, naomba ridhaa kwa wananchi, lakini kama wananchi hawajanichagua, basi nasema hiyo si haki yangu, na lakini kilicho haki yangu nitakipata. Kwa hivyo hata kura ambazo nimezipata zimetangazwa na tume, basi nasema hizo ndio kura zangu, na imani yangu nasema kwa Mwenyezi Mungu atujalie uchaguzi unakuja Oktoba nishinde. Kama Mwenyezi Mungu ananiandikia basi nitashinda.
Hamadi Mohamed Ibrahimu, katibu mkuu wa UPDP, akaelezea umuhimu wa wananchi kupata maendeleo na wananchi kuishi kwa uhuru.
Nakumbuka kwamba mimi binafsi uchaguzi wa 2020 niligombea urais wa Zanzibar. Lengo lilibaki pale pale, kufikisha dhamira za wanachama wetu Kushika dola katika kuwaletea wananchi maendeleo. Nchi ni rasilimali ya wananchi. Nchi ndio urithi wa watu kwa nchi yake. Kuna watu katika nchi hawapati urithi wa minazi, mikarafuu au vipando au mashamba, lakini urithi mkubwa wanaopata ni urithi wa nchi yao wenyewe. Kwa hiyo tujue kwamba nchi ina thamani kwa kila mwananchi. Sasa tunapokwenda kugombea kushika nafasi ya kuiongoza nchi hiyo ama dola, lengo kubwa ni kuwaletea wananchi wa nchi hiyo maendeleo, kufikia katika dhamira zao, kuondosha shida zao. Kama tukumbukavyo, wazazi wetu walipata shida sana na wengi wao walipoteza maisha katika kuikomboa nchi yetu hii. Dhamira hii ile ile ya kuwafanya wakulima na wakwezi katika nchi yao kuwa na uhuru, lakini kuwa na maendeleo, kupiga hatua pale walipokuwa kwenda mbele.
Viongozi wa dini nao wakaweka bayana tofauti ya siasa na dini.
Siasa na dini ni vitu viwili tofauti kabisa, na wala sio mara yangu ya kwanza kukemea jambo hili, na nimeendelea kulikemea, nitaendelea kulikemea siku zote, kwamba ukiwa kwenye siasa kaa kwenye siasa, na ukiingia kwenye dini kaa kwenye dini vizuri. Hivi vitu viwili vina wajibu tofauti tofauti. Wajibu wa kiongozi wa dini ni kuomba amani kwa ajili ya nchi. Wajibu wa kiongozi wa dini ni kuombea viongozi wa nchi. Sasa kama mimi naomba amani kwa ajili ya nchi hii, pia tutakumbuka hata waasisi wetu walituambia kwamba serikali haina dini, lakini wanaoongoza ndani ya hiyo serikali wana dini zao. Ni sawasawa na dini nayo haina siasa, lakini ndani ya hao wenye madhehebu yao ndani ya hiyo dini wana vyama vyao, wana siasa zao. Sasa mimi kiongozi wa dini nisiposimama kwenye nafasi yangu, nikasimama juu ya kutetea amani ya nchi, nikasimama na bendera ya chama A kwenye mambari yangu ya mahubiri yangu, pale sitakuwa natenda haki kwa wengine wasiokuwa wa kile chama A ambao nakiabudu mimi. Kwa ndio maana kuna tofauti ya siasa na dini, lazima tuvitenganishe. Tunaposimama katika maeneo hayo mawili, kwamba wa siasa simame kwenye siasa na wa dini naye asimame kwenye dini kwa nafasi.
Ofisi ya Mufti Mkuu haihusishwi na siasa moja kwa moja, kwa sababu dini imeelekeza katika kila upande, ikiwa ni katika siasa, katika maisha ya kawaida, katika ujumla wa yote. Kwa tukizungumza masuala ya kuelekeza wananchi namna ya kutii mamlaka, hatuzungumzii kwa maana sisi ni chama. Tunazungumzia kwamba sisi ni ofisi ya Mufti inasimamia dini ambayo inajenga maadili kwa watu wote katika jamii. Kwa hivyo mfano tunaambiwa kwamba baada ya kupiga kura, rejea, usibakie pahala fulani, maana inatakiwa ni kutii amri ile, kwa sababu ni amri kutoka kwenye mamlaka, na Qur'ani imeelekeza vile na Sunna zimeelekeza. Kwa hivyo tunachozungumzia ni swala la kwamba watu wawe watiifu katika maelekezo. Na hadithi ya sahaba akiitwa Irbad bin Sariya radhiallahu anhu anahadithia kwamba walipewa mawaidha makali sana siku hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawahusia mambo mengi. Katika hayo akawaambia kwamba alaikum bisam'i wa ta'a, ni wajibu juu yenu kuwa wasikivu na watiifu. Walau ta'ammara alaikum abdun habashiyun, kwa kuwa alikuwa anaongea na Waarabu wakati ule, akawaambia kwamba muwe wasikivu na watiifu hata kama atakuwa mtawala wenu ni mtu ambaye ni Mhabeshi, maanake si Mwarabu mfano wenu. Anawaambia wakati ule watu wa mji ule. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchunga utaratibu na mwenendo na amani katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo maelekezo ofisi ya Mufti huwa inatoa siku zote, si siku za uchaguzi tu, kila siku.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.